Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu, iliyoandikwa na mtunzi Ahmed Jeriwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya 11 hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kama utatembelea kwenye application ya SMX app, basi utakuta simulizi hii yote imekwisha kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 10 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo kwa bahati nzuri kumbukumbu zangu zote zilikuwa zimenirejea na nilikuwa nakumbuka kila kitu kilichonipelekea niishi hapa sasa kwa mzee Chambo, na nilikuwa ndio namsimulia. Na tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo rafiki yetu kipenzi kabisa Isaac alikuwa amefukuzwa kazi na alikuwa amekuja pale kwangu kwa ajili ya kunieleza, na tulikuwa ndio tunazungumza. Hizo ni kumbukumbu ambazo nilikuwa nakumbuka na nilikuwa namsimulia mzee Chambo. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 11, Sistahili Adhabu. Maisha yangu yamebadilika sana Ramadhani. Yaani hapa nilipo sina hata ndururu, nipo nipo tu. Wameniweza kweli wale washenzi aise. Alizungumza pale Isaac na kwa alikuwa majina mia tu. Sasa nikaweza kuliona chozi lake likidondokea mchangani. Dhahiri kabisa Isaac alianza kuyajutia maisha ambayo alikuwa anaishi wakati wa nyuma. Sikuwa nimewahi kuzungumza chochote. Alitikisa kichwa na alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Hata jumba ambayo nilikuwa nimepanga kodi yake imeshakwisha tayari muda wake. Nilikuwa natakiwa kulipa kodi mwezi huu, lakini sasa hakuna kitu. Nitaishije hapa Ramadhani? Jana iliponikuta ile kadhia ya kuondoshwa pale ofisini ni kama mbwa hivi. Niliogopa hata kukaa mle ndani kabisa kaka. Jumba nilikuwa naona kama linanizomea hivi, kwa sababu sikuwa naona kabisa kama ningeweza tena kuihudumia. Mimi naona niondoke tu kabla haijaja bili ya umeme na maji. Najua sitaweza kabisa hata kuilipa mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua matumizi yangu yalivyo kaka. Nimebakiwa na samani za ndani tu, naomba nishauri kaka. Alikuwa anatia huruma kweli ya Isaac. Kila ambapo nilipokuwa namjengea picha nilikuwa najikuta nakosa kabisa mwishilizio mzuri. Hali yake ilikuwa naenda kuwa mbaya kweli kweli. Kabla hata hajapokea ushauri kutoka kwangu, simu yake ilianza kuita. Ilikuwa ni simu kubwa ya gharama kweli kweli, simu ambayo ilikuwa na vocha ya pesa nyingi huwezi kuamini kabisa. Isaac alipokea simu hiyo. Samahani, nimetoka kidogo kaka, na kuja hapo sasa hivi. Alizungumza vile na kisha alitulia kusikiliza kidogo kabla ya kuikata simu ile. Akanitazama usoni na huku alikuwa anazungumza. Siwezi kabisa kuendelea kuishi hapa mjini kaka, kwa sababu nitadhalilika. Najua hata huko ambako ninakwenda pia watu watanishangaa kweli kweli. Lakini naamini kwamba nyumbani ni nyumbani tu. Lazima nirudi nyumbani kwa mama kijijini nikamalizie maisha huko tu. Nimemjengea mama nyumba kubwa, kwa hivyo inatosha kabisa kuishi huko sote. Alizungumza vile Isaac na huko alikuwa anasimama tayari. Sasa huyu ambaye umezungumza naye hapa ni nani? Nilimuuliza pale Isaac. Ni mshikaji wangu tu fulani ambaye huyu huwa anafanya naye biashara hasa ya samani zangu, hasa anapotaka kuzibadilisha. Sasa njia ya kupita, acha niuze tu zile zote samani nipate kwenda kuanzia huko ambako ninakwenda, la sivyo nitadhalilika vibaya mno kaka hapa mjini. Na sitaki kabisa aibu ya wenikute hapa mjini kaka. Alizungumza pale Isaac na kwa alikuwa anatazama kwa awamu tofauti tofauti. Mara nyingine alikuwa anatazama chini kwa aibu tu. Kiukweli nilikuwa namhurumia sana. Nilikuwa namhurumia sana rafiki yangu huyu Isaac. Nilimwambia kwamba nisubirie nimpeleke. Nilifanya hivyo kusudi nimhoji zaidi, nijue namna ambavyo angetaka kufanya. Nilifunga ofisi yangu na kisha nikatoka naye. Njia nzima tulikuwa tunazungumza na aliniambia mambo mengi kweli kweli. Na mimi nilikuwa najaribu kumshauri vitu vya msingi, ingawa hakuwa ananielewa sawa sawa. Akili yake ilikuwa nawaza kuondoka kwanza mjini na sio kitu kingine. Tulifika mpaka kwenye jumba kubwa la kifahari ambalo alikuwa amepanga. Tulimkuta huyo mteja ambapo alianza kutoa samani zote ndani akiwa anashirikiana na vijana wake. Na kisha alifanya biashara na yule jamaa, na Isaac akaniambia kwamba hawezi kulala mjini. Ni lazima tuweke hapa mjini siku hiyo hiyo. Alipiga simu kwa mmiliki wa nyumba ile akidai kwamba anasafiri, kwa hivyo anaweza kupangisha mtu mwingine kama inawezekana. Alitoa taarifa kwamba funguo zote anaziacha kwa mlinzi. Akaniaga na kuondoka zake, na akisema kwamba atakuwa anawasiliana na mimi kwenye simu tu.
Nilimtazama Isaac alipokuwa anaondoka mpaka alipopanda usafiri wa bodaboda kuwahi magari ya mwisho kuelekea huko kijijini kwao. Isaac hakuwa sawa kabisa kusema kweli, kwa sababu hata begi lake kubwa ambalo lilikuwa limesheheni nguo zake za kuvaa na baadhi ya shuka kwa ajili ya kwenda kuzitumia huko kijijini, alikuwa analiona zito kweli kweli, na ni kama alikuwa anaona aibu kabisa hata kulivuta. Nilimsikitikia kweli kweli Isaac, hata hivyo sikuwa na msaada wa kumpatia kwa wakati ule. Nilimtazama tu na alivyokuwa akiondoka katika eneo hilo. Maisha yanabadilika kweli jamani. Maisha ya kaka. Tunatakiwa kuwa makini sana sisi vijana. Jamaa hajui kabisa hata la kufanya kwa sasa hivi. Yule mteja ambaye alikuwa amekuja kununua samani za Isaac alizungumza vile. Kabla hata sijazungumza neno, yule jamaa aliendelea tu kuzungumza. So unaona sasa anavyoishi kwa sasa eh? Maisha yake yatakuwa ni kama degedege tu. Na ni jana tu taarifa za kufukuzwa kazi ndipo zilisambaa kwenye vyombo vya habari. Sasa kama angejiwekeza kwenye biashara na kujenga nyumba zake nyingi, unadhani leo angekuwa na wasiwasi kama huu? Hata kama ungemfilisi isingelikuwa kila kitu bwana. Lakini alijisahau sana bwana, akawa anakula mifupa tu kisa meno ipo. Nilimtazama huyo jamaa na kisha nilitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa tu. Na hii nilikuwa namuona kwamba walikuwa ni wale wale tu. Unafiki tu na uzandi kulikuwa amemjaa. Watu wanasahau kabisa kwamba maisha ni kama ngazi, na kuzipanda ngazi ni jambo gumu sana, na unapanda hatua kwa hatua, lakini wakati wa kuziteremka unaweza hata usifuate hatua, unajikuta uko chini kabisa bila hata kutarajia. Nilimwambia vile huyu jamaa. Ni kweli kabisa kaka. Sasa alikuwa anataka kuendelea kuzungumza, lakini sauti ya mwito wa simu yangu ulimkata kauli. Alibaki tu akiwa anaendelea tu na shughuli zake za upakiaji mizigo ile. Niliweka simu sikioni mwangu mara baada ya kujua kwamba yule ambaye alikuwa anapiga alikuwa ni rafiki yangu Jimmy. Nilimwambia kwamba nilikuwepo pale ambapo alikuwa ni Isaac. Kwa hivyo nisubiri, nilikuwa njiani narudi kule ofisini kwangu. Nilikata simu na kisha sikutaka kabisa kumsikiliza tena huyu jamaa. Kwa hivyo nilimwaga na kisha kuondoka zangu. Nilipofika ofisini kwangu nilizungumza mengi na Jimmy, na wakati tulikuwa tunamsikitikia sana kwa kiwango kikubwa rafiki yetu Isaac. Alikuwa anaenda kuishi maisha ambayo hajawahi kabisa hata kuyaota. Hatukuwa na namna ya kuweza kumsaidia kwa sababu kwa muda ule hakuwa sawa kabisa kiakili. Tulikaa na kupanga kwamba tutafute siku ambayo ingefaa kwenda kumsabai. Huenda huko sasa tungezungumza naye mengi ambayo yalikuwa nafaa. Maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Lakini ilikuwa imeshapita miezi miwili tangu Isaac kuondoka mjini na kwenda kuishi huko kijijini kwa wazazi wake. Simu zikaanza kuwa nyingi, na nyingi ya simu hizo zilikuwa ni za kutaka msaada tu. Nilikuwa namtumia pesa kwa kadri ambavyo nilikuwa naweza Isaac. Lakini siku moja nilikutana na Jimmy na kisha kumweleza ile hali. Hata akanieleza kusema kwamba kwa sasa Isaac amekuwa ni kero kubwa sana, na kuna muda amekuwa akipiga simu akiwa amelewa, na alikuwa analalamika sana akisema kwamba tumemsahau sana kama vile sisi hajawahi kabisa kutusaidia. Ni maneno makali sana ambayo alikuwa anazungumza Isaac kwenye simu. Tulifikiria namna gani ya kufanya, lakini hatukuona kitu ambacho tungefanya kuweza kumsaidia bwana huyo. Siku moja sasa tulipanga kwenda kumsabai huko huko kijijini. Lakini hata kabla siku hiyo haijafika, Isaac alikuja bila taarifa nyumbani kwangu. Alidai kwamba hawezi kuombaomba kila siku, kwa hivyo amekuja kukiuza kiwanja chake kusudi ajue ni nini anaweza kufanya kwa ajili ya kujiinua upya. Lilikuwa ni wazo la ghafla kabisa, lakini pia niliona kama kulikuwa na funguo fulani ya utulivu kichwani mwake. Sikutaka kabisa kutoa jibu la haraka muda ule. Nilimwambia kwamba tulie, huenda tukapata wazo la pamoja. Nilimpigia simu Jimmy na kumweleza namna ilivyo. Nakuja sasa hivi Ramadhani. Alizungumzia vile Jimmy, na kweli mara baada ya muda mfupi akawa ameshafika. Kama unavyoona jamaa amefika hapa na anataka kuuza kiwanja chake kusudi afanye kitu kwa ajili ya kujiinua. Unadhani ni sahihi kwa yeye kufanya kama hivyo? Nilimuuliza vile Jimmy, na huku tulikuwa kwenye gari tukielekea kwenye mgahawa mmoja katikati ya mji kupata chakula cha mchana kwa pamoja. Tulikuwa tumetumia gari la Jimmy siku ile. Mimi naona sio sahihi kabisa hii kaka, nadhani tufanye kitu kwa ajili yake. Kuuza kiwanja aanze mmoja, mimi naona sio sahihi kabisa. Mimi nadhani tufanye kitu na sio kusubiria, bali ni sasa hivi. Alizungumza pale Jimmy. Hilo lilikuwa na wazo zuri sana na mimi nikaliafiki tu. Tulimzuia rafiki yetu Isaac asiuze kiwanja. Tulifikiria kwamba tumsaidie kitu kusudi aweze kujiinua na sio kwa ajili ya kuuza kiwanja. Tulikuwa tumeshafika mgawani. Kwa hivyo tuliteremka kutoka kwenye gari na kuingia ndani ya mgahawa. Tulitafuta sehemu iliyokuwa na utulivu na kisha tuliketi.
Kila mtu aliagiza chakula ambacho alikuwa anapenda. Tukaanza kula na huku tulikuwa tunaendelea tu kuzungumza. Tuliweza kukubaliana kwamba tumpatie pesa Isaac kama fadhila zetu kwake. Alikuwa ni msaada mkubwa kwetu wakati tukiwa tunaanza biashara zetu tangu mitaji yetu ikiwa ni michanga hadi kufikia kuwa wafanya biashara wakubwa jijini wenye mafanikio makubwa tu. Kwa hivyo hatukuona kama ingekuwa ni busara kumwacha mtu huyu aweze kukiuza kiwanja chake. Tulikubaliana kwa pamoja kwamba tumsaidie pesa. Hili la kumpatia pesa kusudi amalize kujenga ni la uongo kabisa. Mimi namjua kabisa huyu jamaa, starehe zake ziko kichwani. Atatafuna pesa yote na hakutakuwa na nyumba kabisa. Nilizungumza vile mimi, wote tukaishia kucheka tu. Ni kweli kabisa Isaac hakuwa ni mtu wa kuzitazama pesa mkononi mwake na kufanyia malengo, bali alikuwa ni mtu wa kuzipangia pesa matumizi ya gharama kusudi ziishe tu. Nitapatia kazi injinia wangu wa majengo kusudi anifanyie tathmini ya ujenzi kulingana na pesa iliyopo. Nadhani litakuwa ni jumba kubwa sana ambalo hata wewe mwenyewe pia utapenda. Nilitoa wazo ambalo hata Isaac mwenyewe aliliafiki. Itakuwa ni vizuri sana hiyo. Basi wefanya hivyo, na mimi mara baada ya kukamilika hiyo nyumba sasa ndio nitaweza kumkabidhi pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara. Ama nyinyi mnaonaje? Jimmy naye alizungumza vile. Nilitikisa kichwa juu chini kuafiki pia wazo hilo. Kwa nini kiasi gani mnachotaka kunipatia ndugu zangu? Isaac alikuwa kimya muda wote, ilibidi aulize sasa. Ni milioni 100 bila baki, lakini tunakupatia kama fadhila ni nusu ya hiyo pesa. Lakini milioni 50 utairejesha. Si leo wala kesho, ni hadi utakapokuwa umesimama imara kabisa kibiashara. Nilimjibu vile Isaac. Isaac alifurahia kweli kweli na alikuwa akicheka meno yote yalikuwa nje tu. Hakika nyinyi ni watu wa kuigwa sana, yani sikutegemea kabisa kama hili linaweza kutokea hata siku moja. Mmekuwa ni marafiki ambao nisioweza kabisa kuwaweka kwenye kundi la marafiki wa kawaida. Hakika mnahitaji heshima kubwa sana kwa kuweza kunisaidia katika wakati huu. Alizungumza vile Isaac akitujaza sifa kemkem. Nilimwambia kwamba hatuko na sababu ya kumfanya hangaike wakati sisi marafiki zake tupo. Tulimaliza kula, lakini pia tulikuwa tumeshamaliza kuzungumza. Tuliondoka na kurudi nyumbani kwangu ambapo Jimmy alituacha. Alikuwa anamtaka Isaac asisite kumtembelea pia. Hatukukaa sana nyumbani. Nilichukua gari na kisha kumtaka Isaac tuelekee nyumbani kwetu kwa sababu sikuwa nimemuona baba kwa siku 3 mfululizo. Sikupenda kukaa muda mrefu bila kujua mzee wangu alikuwa anaendeleaje. Kabla ya kuelekea nyumbani tulipita benki na mimi ndiye niliyekuwa nikiendesha gari. Tulipofika benki sikuteremka kwenye gari. Nilimpatia kadi ya benki ya Isaac na kumwambia kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nakihitaji kwa ajili ya matumizi ya siku 2-3. Hapana kaka, mambo ya pesa hayo bwana, wewe nenda tu mwenyewe ukatoe, alizungumza pale Isaac. Alikuwa anapinga na kusema kwamba swala la pesa sio swala la kumwamini mtu kabisa. Mimi siwezi kabisa kuacha kukuamini wewe kaka. Wewe nenda tu ukatoe, lakini uniwie radhi kwa kukuagiza. Nilimwambia vile na kisha alikubali. Nilimpatia kadi yangu ya benki na kisha kumtajia namba za siri na kisha aliteremka. Hakuchukua muda mrefu akawa sasa amefika kwenye gari. Aliingia kwenye gari na kisha akanikabidhi pesa nami nikampatia kiasi cha pesa kidogo kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Tuliondoka mpaka nyumbani kwetu, sehemu ambayo ndio nilikuwa nimelelewa na kukulia hapo. Alikuwa anaishi baba yangu pamoja na mdogo wangu Hanifa, ambaye huyu alikuwa na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 2 ambaye aliamua kumlea mwenyewe tu mara baada ambaye alikuwa ni mpenzi wake kuikataa mimba. Nilimkuta dada wa kazi ambaye ndiye pia alikuwa anampikia baba na kumtazama mtoto wa Hanifa. Tulikaribishwa vizuri kabisa, tukaelekea kwenye chumba cha baba ambako aghalabu mwenyewe hupenda sana kujipumzisha. Tulibisha hodi, akatukaribisha vizuri, ingawa tulikuwa marafiki wakubwa sana, lakini Isaac alikuwa hajawahi kabisa kufika nyumbani kwetu hata siku moja. Kwa hivyo nikamtambulisha kwa baba yangu ambaye huyu hakuwa na uwezo kabisa wa kuona, lakini alikuwa anaweza kuinakili sauti ya mtu kichwani mwake kwa uwezo mkubwa sana. Mungu alikuwa amemjalia sana mzee Mushehe uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi mambo mengi kichwani mwake, kwa sababu hata kitabu cha Qur'ani pia chote kilikuwa kimejaa kichwani mwake kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba muda wote ungemkuta akiwa anasoma kwa sauti yake nzuri kabisa ya kusomea. Mzee wangu aghalabu ni wapo naye karibu, amekuwa akinisisitiza sana swala la mimi kuoa na amekuwa akinitaka nioe kabla hajafa. Hakutaka nifanye makosa kama ambavyo dada yangu amefanya, eti kuzaa nje ya ndoa. Hilo kwangu kama kaka yake hakutaka kabisa pia nilifanye. Radhi anakaribia kurudi baba. Amebakisha miezi miwili tu ndio arudi. Nadhani akirudi tu mipango ya harusi ndio itaanza. Nilimwambia vile baba. Mzee wangu alisema kwamba alikuwa anaisubiria kwa hamu sana hiyo ndoa, kwa kwa sababu hapendi kabisa kuona watoto wake wakiwa wahuni, wakati yeye alikuwa ni mtu mwenye heshima kubwa sana mtaani hapo kama mwalimu wa dini pia. Tulizungumza mengi, hata tulipoaga pia akatutakia safari njema, na kisha alinisisitiza kwamba nisiwe nakaa sana bila kwenda kumtembelea kwa sababu umri wake ulikuwa umekwenda sana, kwa hivyo alikuwa anahitaji kuzungumza na mimi mambo mengi. Tulimwaga pia dada wa kazi na kisha tuliondoka. Kusema ukweli, nilikuwa ni mtu mwenye furaha kweli kweli, kwa sababu tayari niliweza kumtafuta injinia wa majengo na kumkabidhi kazi ile. Jengo la rafiki yetu lilikuwa likienda kwa kasi kubwa kweli kweli, na wakati ule lilikuwa liko madirishani. Nilishawasiliana na radhi ya mchumba wangu kwa wakati ule, na nilikuwa na uhakika kabisa kwamba nitaonana naye mara baada ya mwezi mmoja mbele, kwa sababu angekuwa ameshakwisha maliza mitihani yake na kurejea kabisa nchini. Sikuwa najua kabisa kama kulikuwa na mipango ya hatari ambayo hii ilikuwa inaninyemelea. Sikuwa nimemtilia mashaka kabisa rafiki yangu Isaac kama ingekuwa ni mtu mbaya. Ni mara kwa mara alikuwa akija na marafiki zake watatu nyumbani kwangu. Alikuwa ananitambulisha kwamba mmoja alikuwa anaitwa Julio, na mwingine alikuwa anaitwa Mangomali, na mwingine alikuwa anaitwa Hasani pia. Sikujua kabisa kama dhamira yao ilikuwa ni mbaya kwangu, kwa sababu niliwachukulia ni kama marafiki wa rafiki yangu tu. Sikuwa nikiwafahamu mimi tu, hata rafiki yangu Jimmy pia alikuwa amefahamishwa hao watu wa Isaac, na alisema kwamba hao walikuwa ni watu wake wa karibu ambao wamekuwa wakimshauri mambo mengi ya msingi kama ambavyo sisi tunafanya kwake. Tuliliafiki hilo tu. Lakini siku moja Isaac alipokuwa anarudi kwenye matembezi yake majira saa 2 za usiku, aliniambia kwamba siku hiyo asingelala kwangu na angekwenda kulala nyumbani kwa Jimmy. Sikumpinga kwa sababu ilikuwa ni kawaida yake kabisa. Siku akipenda kulala kwangu atalala, na siku akipenda kwenda kulala kwa Jimmy pia atakwenda kulala. Ni vile tu ambavyo yeye alikuwa anapenda, kwa sababu alikuwa ni rafiki yetu sote. Mbali na hilo pia akaniambia jambo jingine. Nimeshapata sehemu kwa ajili ya biashara, na tayari Jimmy amenitaka nikachukue pesa kwa ajili ya kuanza kufanya biashara, alizungumza pale Isaac. Nilishtuka kidogo kwa sababu tulikubaliana kwamba Isaac angefanya biashara kama ambayo sisi tunafanya, na ndio sisi ambao tulipanga kumwagizia mizigo ya pesa ambayo alikuwa ameahidiwa kupewa na Jimmy. Sasa ni kwa nini alikuwa ameamua kuharakisha na pia kufanya mambo vile ambavyo alikuwa anajua yeye? Hilo kusema kweli likalishangaza kidogo. Kwani sisi tulikubaliana kwamba utafanya biashara hii ambayo tunafanya sisi au? Nilimuuliza pale Isaac na kuendelea na mtazamo usoni kwa makini zaidi. Ndiyo kaka, lakini sasa kuna biashara jamaa zangu ameniambia kwamba inalipa zaidi ya hiyo, na ndiyo sasa nimeamua kwamba nifanye hiyo. Nataka nihakikishe kwamba nalipa deni lenu kwa haraka zaidi ili kusudi niendelee na maisha yangu pasipo kufikiria kuda. Isaac, wewe si wa kusema kama hivyo bwana Isaac. Hatujakukopesha mkopo wa kukutia mawazo kiasi kama hicho ambacho unafikiria. Hauoni kuwa hatukukuwekea vikwazo vyote vile kulipa hilo deni? Nilimkatisha vile Isaac, lakini alisisitiza kwamba alikuwa anahitaji kufanya biashara yenye faida ya haraka zaidi, na sikuona sababu ya kumpinga. Nilikubaliana naye. Tulimaliza kuzungumza na kisha kuagana na kuondoka. Nilimpigia simu Jimmy mara baada ya Isaac kuondoka, nikamuuliza kuhusiana na maelezo ambayo Isaac alikuwa amenipatia. Akanijibu kama mwenyewe alivyosema. Basi tuliona hakukuwa na haja ya kumpinga kwa kuwa mwenyewe alikuwa ameona kwamba ilikuwa nafaa zaidi na itamlipa hiyo biashara. Basi hakukuwa na mashaka yote. Lile lilikwisha vizuri tu. Lakini ajabu ya Musa sasa, siku mbili mbele Isaac alikuja na wazo jingine tena. Nalo lilikuwa ni wazo jipya kabisa na ni wazo la ajabu sana. Kaka, kuna mahali ambapo nilikuwa nahitaji unisindikize wewe pamoja na Jimmy. Nimeambia kwamba kuna mtaalamu wa uhakika kweli huko kuuza kibago huko. Ninauma sana huyo mzee, anaweza kunifanyia mambo yangu ya biashara kwenda vizuri kabisa na kukua kwa haraka. Mtaalamu? Nikabidi sasa nishtuke kidogo mara baada ya kusikia neno mtaalamu, kwa sababu tangu mimi nianze kufanya biashara zangu nilikuwa sijawahi kabisa kufikiria kuhusu mambo ya wataalamu. Nani amekudanganya Isaac hadi ukaingia kwenye mkenge wa kwamba biashara inaendeshwa kwa ndumba? Nilimuuliza pale Isaac. Alinitazama tu kwa mshangao wa Isaac, lakini bado hakukaa kimya. Alizungumza. Hivi kumbe wanafanya biashara bila kuweka kinga yoyote Ramadhani? Siku utakayokuja kuporomoka utaamini kabisa kaka, na kwa pia. Mjini hapa macho ya watu wenye wivu na maendeleo ya watu ni mengi sana, nakwambia. Makopela na vidudu watu vingi sana hapa mjini. Na kumbe unafanya mambo yako kibubusa bubusa kabisa. Isaac alikuwa ananiona kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Nilimshangaa, hata yeye alikuwa ananishangaa pia. Aliendelea tu kuzungumza. Sawa, huenda wewe umetoboa zaidi kwa sababu umekoma kwenye harakati hizi za biashara na unajua faida yake na hasara zake. Lakini mimi ambaye ninaanza na pesa hii ya mkopo lazima niwe nacho Ramadhani.
Nimezungumza na Jimmy, amekubali kesho kunisindikiza, lakini hata wewe nitashangaa kama hautakuwa na mimi kwenye safari yangu ya kuyatafuta mafanikio yangu kwa udi na uvumba, Ramadhani. Kwa hivyo sasa unaofanyia kazi msemo wa udi na uvumba? Nilimuuliza vile, alisha kucheka tu nami nilicheka pia. Nilimuona Isaac alikuwa ni mtu wa ajabu sana, lakini sikuwa nahitaji kumkwaza. Alikuwa ni rafiki yangu wa dhati kabisa, lakini pia alikuwa ameathiriwa sana na kitendo cha kufukuzwa kazi. Nilimkubalia akafurahi sana, tulisimama na kisha kukumbatiana. Hii ni kampani kubwa sana Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atajalia katika hili, kwa sababu hata wale marafiki zangu pia watatu, Julio, Mwango, Mali pamoja na Hasani watakuwepo kunisindikiza huko. Alizungumza vile Isaac na kwa alikuwa anaonekana kufurahia kweli kweli. Tukarudi kukaa kwenye nafasi zetu. Hata hivyo yeye hakukaa sana, aliondoka na kwa alikuwa anasema kwamba gari yangu Noah ndiyo inafaa kabisa kwa ajili ya safari hiyo, kwa sababu ilikuwa na uwezo wa kutubeba wote tuliokuwa sita. Nilibaki nikiwa nafikiria mengi kweli kweli kuhusiana na hiyo safari. Nilimwona Isaac alikuwa ni mtu wa ajabu sana ambaye anawaza mambo ambayo akilini mwangu sijawahi hata kuyaamini. Sikuwa na namna ya kuweza kufanya kwa sababu nilikuwa nimeshakubaliana naye. Kwa hivyo nilisubiria tu siku hiyo ambayo ilikuwa inafuata kwa hamu kubwa kweli kweli ya kwenda kuwa na maajabu mengine kwenye maisha yangu. Nilimkumbuka sana mpenzi wangu Radhia kwa wakati huo, lakini kila ambapo nilipokuwa nakumbuka kwamba alikuwa kwenye kipindi cha mtihani, nilibakia kuwa mpole tu na kumwombea kwa Mungu afanye vizuri kwenye mitihani kusudi aweze kurejea salama Tanzania na tufunge ndoa. Kusema ukweli, nilikuwa nampenda sana Radhia kama ambavyo yeye pia alikuwa ananipenda. Nilibaki tu nikiwa natazama picha zake kwenye kompyuta yangu mpakato, walau sasa ziniondolee hamu hata kidogo. Nilifungua laptop na kisha nikampigia simu Hanifa. Nilimwambia kwamba nikikwenda kuwaona kesho kutwa kwa sababu sikuwa nimeonana naye kabisa kwa muda mrefu. Hanifa aliniambia kwamba siku hiyo atabaki nyumbani kwa ajili ya kufanya usafi wa nguo zake zote. Kwa hivyo lingekuwa ni jambo la busara sana kama ningekwenda hapo nyumbani. Ni mdogo wangu ambaye huyu nilikuwa nimemfungulia duka kubwa la vipodozi la jumla na rejareja ambalo hili lilikuwa linaweza kumsaidia yeye pamoja na kumhudumia baba yetu. Na pia hivyo hata nikiwa sipo nchini nilikuwa na hakika kabisa ya maisha kwa familia yangu. Nililala mara baada ya kutoka kuwasiliana naye mdogo wangu Hanifa. Safari ilianza. Tulikuwa kimya tu kwenye safari na dereva alikuwa kichaa kweli kweli, kwa sababu alikuwa anaendesha gari kwa kasi isiyowezekana kabisa. Hakujali hata ubovu wa barabara ambayo tulikuwa tunaendea. Sikuweza kuendesha gari mimi kwa sababu sikuwa mwenyeji kabisa wa njia, lakini pia nilichoka sana kutokana na mishughuliko yangu kwa wingi. Tulipiga soga za hapa na pale kwenye gari. Tulikuwa tunacheka na kufurahia, na kuna muda pia tulikuwa tunafungulia mziki unatuburudisha hata tukachoka kusikiliza na kuanza kubweka nao. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini kwa hodari wa dereva tulijikuta tukiwa tunafika majira saa 6 za mchana. Hakika kilikuwa ni kijiji ambacho kilikuwa kimejificha kweli kweli, lakini magari yaliingia hadi kwenye makazi ya huyo ambaye tulikuwa tumeambiwa kwamba alikuwa ni mtaalamu. Tulikuta foleni kubwa ambayo hii ilitutaka tusubirie kwa muda wa saa 2 ndipo Isaac sasa alipoweza kuonana na huyo mtaalamu. Hatukujua kabisa kilichoendelea huko ndani ni kitu gani. Idadi ya magari ambayo tulikuwa tumeikuta pale, mengine yalikuwa ni magari ya kifahari, ilishangaza mno. Mzee ana wateja wengi sana, anaonekana ni mzuri eh? Nilimuuliza vile kijana mmoja ambaye huyo alikuwa anatoka kushughulikiwa ili kujipatia uhakika na kile ambacho nilikuwa nafikiria. Ah, kaka, huyu babu usimpimie kabisa, yani ni moto wa kuotea mbali kabisa. Anawasaidia vijana wengi kupata utajiri mjini. Anachokitaka yeye usio bairi tu. Akikwambia kwamba weka milioni 20 kwenye mzimu, basi uweke. Ukiweza kuyafuata masharti yake, basi mchezo umekwisha. Alizungumza vile yule kijana na ukweli alikuwa anafunga vishikizo vya shati lake vizuri mara baada ya kutoka ndani ya kilinge kile na ukweli kwa kifua wazi. Naisi mimi naogopa sana, unajua eh? Sijui kama nitakuwa na ujasiri mbele yake. Nilimwambia vile akaisha kucheka tu. Na mimi nilikuwa kama wewe tu, lakini sasa nimekuwa tajiri na naendesha maisha yangu na kwa nikifanya chochote ambacho nahitaji. Hana masharti magumu kabisa. Wewe mwenyewe umeona ndinga ambayo ninaisukuma mimi hapo. Alizungumza vile na ukweli kwa anaonyesha gari moja ya kifahari. Nilishangaa kweli kweli kwa na vijana wengi walikuwa wanajiingiza kwenye kutafuta utajiri wa majiri kama hivi. Huenda hata hao marafiki wa Isaac pia walikuwa wamejiingiza huku, na ikawa ndio sababu ya kumshawishi hata yeye Isaac kujiingiza katika hali hii pia. Ama kweli wahenga ndio maana walisema kwamba dunia duara. Yule kijana alisema kwamba yeye alikuja kumlipa mzee kiasi ambacho alikuwa ameahidi kuwa angemalizia mara baada ya kuwa na mafanikio, na sasa alikuwa amemalizana kabisa na huyo mzee. Aliondoka akiwa anaingia kwenye gari yake ya kifahari, akaniacha mimi nikiwa nashangaa tu kwa kutoelewa kabisa namna maisha yalivyo na utofauti mkubwa.
Nikarudi nilikokuwa nimewacha wenzangu tukiwa tunamsubiria tu bwana Isaac ambaye huyu alikuwa amepelekwa ndani na rafiki yake Mwangomale. Isaac alichukua muda wa nusu saa tu akatoka akiwa na furaha nzito mno. Kazi imeshakwisha wazee. Nauona watajiri wazi wazi kabisa ule, alizungumza pale Isaac, na huko alikuwa anatembea kwa madaha kweli kweli akiwa ameongozana tu na Mwangomale. Hatukusema jambo hasa mimi na Jimmy, tulikaa kimya tu. Hatukuwa ni watu wa ibada hii hata kidogo. Kwa hivyo tuliona kama ni mambo ya ajabu kweli kweli. Tukarudi mahali ambapo tulikuwa tumeegesha gari yetu, tukajipakia, tukaanza safari ya kurejea tena mjini Tongwa. Dereva alikuwa ni ule ule kijana ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Hasani. Alikuwa ni mahiri kweli kweli kwenye kujua hiyo njia vilivyo. Kasi yake barabarani ilikuwa ni kasi ya mashindano kabisa. Sikujisikia kuzungumza chochote, akili yangu ilikuwa imechoka sana muda ule. Nilikuwa natamani tu kufika nyumbani mapema hata nipate wasaa wa kulala walau kidogo. Kutokana na kuchoka kwangu nikajikuta nilikuwa naanza kuvutwa na usingizi taratibu. Hatimaye nikawa sisikii chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilikuja kushtuka mara baada ya muyumbo wa gari na kelele za mburuzo wa gurudumu za gari na changalawe zilizokuwa zimesheheni barabarani. Jamani, vipi kuna kitu? Nilishindwa hata kumalizia kuzungumza baada ya kusikia sauti ikisema, "We mtoto utatua unajua." Ilikuwa ni sauti ya Isaac, lakini haikusema kwa kukaripia, bali ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imejaa ushabiki tu. "Wewe ulisema kwamba nisimamishe gari hapa au?" aliuliza vile dereva Hasani. "Ndio, ni hapa, lakini sio kwa breki kama hii bwana," alijibu vile Isaac. Mimi na Jimmy tulimtazama tu. Nilitazama nje kupitia kioo, niliona kwamba kulikuwa na vumbi tu ambalo hili lilikuwa linatemka kutokana na kusimama ghafla kwa gari. "Vipi wazee?" aliita vile Mwangomale akiwa anakata kauli ya Jimmy ambaye huyu alikuwa anatokea usingizini kama mimi. Tulimsikiliza yule jamaa mweusi kama lami mwenye macho makubwa mekundu, alikuwa na midomo minene pia. Hakuwa na tabasamu mara kwa mara, ingawa kinywa chake kilikuwa kimebeba meno meupe kabisa ambayo haya alikuwa anaonyesha mara chache kabisa. Jamaa hapa kuna dawa alipewa na aliambiwa kwamba anatakiwa kuifukia katikati ya msitu. Kwa hivyo naomba hapa tumsindikize kwenda kufukia. Tulitazama na mimi pamoja na Jimmy, lakini hatukusema neno. Ingawa tulichoka kweli kweli, lakini tulikubali kumsindikiza. Kwa hivyo hatukuwa na budi kuwa naye bega kwa bega tu. Tulijiburuta kwenye siti mithili ya viwete tukateremka. Nilistaajabu kweli kweli. Tulikuwa katikati ya msitu mkubwa sana. Nilikuwa naogopa mno kwenye msitu ule. Hapa ni wapi sasa jamani? Niliuliza vile, na huko nilikuwa na hofu kubwa kweli kweli. Sikuwa mtu wa kutembea kwenye misitu kiasi kama hiki. Huu unaitwa msitu wa Gonja. Ni msitu mkubwa ambao umechukua eneo kubwa mno. Isaac alifanya la maana kweli kwamba tumsindikize, sidhani kama angeweza mambo haya mwenyewe. Mwangomale aliwahi kutujibu vile, na huku Julio alikuwa ndiye mwongoza njia. Gari ilikuwa imeegeshwa pembezoni kabisa mwa barabara, sehemu ambayo isingeleta kero kabisa kwa wapita njia. Mwanzoni tulipata taabu ya kuitafuta njia, lakini baadaye njia ilikuwa sio ya kutafuta tena. Ni kama watu walikuwa wanapita kila siku kwenye njia ile. Miti ilikuwa imesongamana kweli kweli kiasi cha kuweka giza zito chini. Hali ya msitu ilizizima kiasi cha kuogopesha kweli kweli. Lakini nahisi ni mimi pamoja na Jimmy tu ndio ambao tulikuwa tunaogopa. Wenzetu wote hawakuonekana kujali hata kidogo, na walikuwa wanatembea na walikuwa wanapiga soga hili na lile tu. Nilikuwa kimya tu mimi hadi nikawa nausikia mwenendo wa damu yangu ndani ya mishipa jinsi ambavyo ilikuwa inatiririka. Nilikuwa na hofu kubwa kweli kweli ambayo kamwe sijawahi kabisa kuihisi kabla. Hali hii kwangu ilikuwa imejaa utofauti mkubwa mno. Miti ilikuwa inatikiswa na wanyama kama nyani, tumbili, kima, mbega na komba. Na kwa mara kwa mara paa walikuwa wanakatiza mbele yetu wakiwa wanakimbizana kwa mwendo wa kurukaruka hivi. Tulitembea kwa mwendo mrefu hadi nikahisi miguu ilikuwa inataka kunisaliti sasa. Nilikuwa nataka kuuliza kama bado tulikuwa tunaenda hadi mbali, lakini nikamwona kiongozi wa msafara huo Bwana Julio alikuwa anakaa chini ya mti mmoja ambao ulikuwa umefungamana sana kwa juu na kutengeneza umbo la mwavuli. Alikaa juu ya kigogo cha mti huo. Mimi ndio nilijitupa na kulala chini kabisa ya majani makavu, na huku Jimmy yeye alikuwa amesimama asielewe kabisa hatima ya safari ile kwa ujumla wake. Mbele ya macho yangu kwa mbali kwa mita kama 10 kupitia kwenye nafasi ya mti na mti, niliona kama kulikuwa kumerundikwa mchanga hivi. Mchanga ulikuwa umejaa kwenye kingo kwa kitu kama shimo hivi. Nilikaza macho yangu kusudi niweze kuona kwa ufasaha zaidi. Hakika sikuwa nikijidanganya. Lilikuwa ni biwi la mchanga kweli kabisa. Niliwaona Mwangomale pamoja na Isaac walikuwa wanateta jambo kwa muda kabla ya Isaac kujifanya alikuwa anaenda kujisaidia choo kidogo. Walikuja wale vijana watatu na kisha kunizingira mimi na kunidhibiti chini kabisa mithili ya ng'ombe ambaye anataka kuchinjwa.
Hali ile ikamshangaza kweli kweli Jimmy. Alibakia tu amepigwa na butwaa, asijue kabisa cha kufanya. Nilifungwa kamba ngumu kweli kweli kwa nyuma mara baada ya mikono yangu kukusanywa pamoja. Mbona siuelewi jamani, ni kitu gani hasa kinaendelea? Niliuliza vile na huku nilikuwa na mashaka makubwa kweli kweli. Kuna kitu gani ambacho mmepanga kufanya nyinyi? Jimmy aliuliza vile. Sasa alikuwa amesimama kusudi kukabiliana nao. Mimi nilikuwa namalizia kufungwa miguu na Hasani. Hakika huwezi kabisa kumdhania huyu kijana kama angekuwa ni katili kiasi hiki. Alikuwa na sura iliyojaa upole na alikuwa ni mwenye kupenda mahoka na kucheza mara kwa mara, na kumbe alikuwa ni katili kama hivi. Tulia kaka mkubwa, sawa. Papara ya nini sasa? Alizungumza vile kwa sauti yake ile ile ya upole. Sasa mbona mnaniumiza jamani? Sauti ya Jimmy ilinishtua kweli kweli, na huko nilipoangalia kwa pembeni ya jicho langu mara baada ya kugeuza shingo yangu kwa tabu, nilimwona Jimmy alikuwa anatua chini kama gunia la pumba mara baada ya kubetuliwa mtama mkali ambao huu ilikuwa ni mara baada ya kutaka kujaribu kukimbia. Hakutaka asubiri kufungwa kizembe kama mimi. Alikukuruka kusudi ajenasue. Alichezea makonde mazito kweli kweli ambayo haya pia alimfanya tabitabi pale pale kwa sababu alikuwa anajaribu kuyakwepa bila mafanikio. Alikuwa anapiga kelele sana akiomba msamaha. Lakini yule mtu mweusi sijui Mwangomale ule sijui Ngomale alikuwa ni katili kweli kweli. Alimtwanga ngumi nzito Jimmy ya mwamba wa pua hadi akawa anatokwa na damu nzito puani. Tulia kama mwenzako alivyotulia. Kwa unajua sisi tunahitaji kukufanyia kitu gani hapa? Alafu wala udhaniwi kabisa kama una kiburi namna hiyo. Alizungumza vile yule mtu mweusi ambaye hakuwa anacheka hata kidogo. Jimmy alifungwa kamba kama mimi, aliburutwa mpaka ambapo mimi nilikuwepo, akaachwa akiwa anaugulia maumivu tu ya ile ngumi ambayo alikuwa amepigwa puani. Huyu mwanaharamu kwa nini anatutenda hivi? Nilizungumza vile na huku nilikuwa nazungusha macho yangu huko na kule kumtafuta Isaac. Lakini Isaac sikuwa nimemuona kabisa. Tulilala vile vile kwa muda wa dakika kama 5, ndipo sasa niliposikia mchakato wa hatua zake. Vipi mmeweza kuwafunga kwa muda mfupi hivi aisee? Hongereni sana. Alizungumza vile Isaac akionyesha kwamba alikuwa anapongeza kazi ambayo ilikuwa imefanyika. Nilipandwa na ghadhabu kweli kweli. Nilikuwa natamani zile kamba ziyeyuke mikononi mwangu nisimame nimshughulikie, lakini nikawa siwezi tena. Nilibahatika tu kuliona tabasamu lake la kinafiki vile ambavyo lilikuwa linatukebehi. Inawezekana vipi mtu wako wa karibu kabisa na kufanyia kama hivi? Ama ni utani huu na baada ya hapa mambo yakarejea kuwa kawaida? Akili yangu haikuwa sawa kabisa muda ule. Isaac alikuwa anatuzunguka mithili ya mganga anavyozunguka moto. Hakuzungumza neno, alikuwa kimya tu muda wote, na kwa wale watu wake watatu walikuwa wanamtazama tu kwa shauku ya kutaka kusikia agizo ambalo watakalopewa dhidi yetu. Roho inaniuma sana na nafsi pia inanisuta sana kwa jambo hili ambalo nataka kulifanya. Lakini pesa sihitaji nipotee kabisa kwenye maisha yangu, na niko tayari hata kufanya jambo lolote baya kwa ajili ya pesa. Alizungumza vile Isaac, na kwa alikuwa amesimama akiwa anawatazama tu wale vijana wake kana kwamba ndio ambao walikuwa wanawaambia jambo hilo. Haikuwa hivyo, ujumbe ule ulikuwa unatuhusu sisi kabisa, mimi pamoja na Jimmy. Niliona niko ndotoni kabisa. Hivyo huyo mpuzi alikuwa anadhamiria kabisa kutufanyia unyama kama huu. Nyinyi ni marafiki zangu wakubwa kabisa, alizungumza vile Isaac, na kwa alikuwa anayakata mawazo yangu kichwani. Aligeuka na kisha kututazama, nasi tulimtazama kwa kutomuelewa kabisa bwana Isaac. Niliziona pumzi za Jimmy namna ambavyo zilikuwa zinanyanyua kifua chake na kutaka kutoka nje kabisa. Alikuwa na hema kwa nguvu na alikuwa anatafuna meno kwa ghadhabu kweli kweli. Isaac hakujali kabisa hali ile. Aliendelea tu kuzungumza. Nakiri kabisa kwamba nyinyi ni marafiki zangu na mmejitahidi sana kujitolea sana kuhakikisha mimi rafiki yenu narejea tena kwenye hali ya kawaida. Lakini kila ambavyo nilivyokuwa nikiwaza niliona kama nisipokuwa makini mtaendelea kuombaomba kwenu tu na mngenichoka baadaye na hatimaye nikidhalilika mjini. Huyo mpuzi anasema kitu gani huyo? Nilikuwa najiuliza vile tu kwenye mawazo yangu. Hakika sikuwa nikimuelewa kabisa huyo bwana Isaac. Kiasi cha pesa mlichonipatia kama mtaji nimeonelea nikifanyie kazi kweli kweli, ili kusudi nisije kuangukia pua nanyi mkanitupia lawama. Aliendelea kuzungumza vile Isaac. Sasa alikuwa anatembea tembea, kiatu chake kilikuwa kinafanya sauti ya mburuzo wa majani makavu hivi. Alikuwa anazishusha hatua zake kwa madaha makubwa kweli kweli. Wafungeni ya watu kwenye miti waning'inia, kuna jambo nataka kuwaomba wanipatie. Alizungumza vile Isaac, na bado alikuwa na ile tabasamu lake la kebehi usoni mwake.
Nataka Isaac ambacho hatuwezi kukupatia hadi utudhalishe namna hii? Jimmy alikifungua kinywa chake kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kuona kwamba kumbe hali hii ilikuwa sio ya masiara kabisa. Hakuna aliyemjibu. Alianza kuzolewa yeye na kisha akaning'inizwa juu ya mti ule mfupi. Nyayo zake zilitengana na ardhi kwa kiasi kidogo sana, lakini alifungwa kitaalamu mno kiasi kwamba hata kama angenyosha vidole vyake vya miguu visingeweza kabisa kugusa chini. Baada ya wale jamaa sasa kuhakikisha walikuwa wameshafanikiwa kumfunga imara kabisa Jimmy, walimwacha akiwa ananing'inia tu pale juu mithili ya mnyama wa shughuli anayeandaliwa maalum kwa ajili ya kuchunwa ngozi mara baada ya kuchinjwa tayari. Isaac, naumia sana rafiki yangu, ni mambo gani sasa ambayo wanatufanyia haya? Jamani, kwa nini lakini alikuwa analalamika vile kwa sauti Jimmy kutokana na maumivu ambayo alikuwa anahisi. Lakini kwa kuthubutu kabisa Julio nilimshuhudia alikuwa anarusha hatua zake kubwa na kumkaribia na kisha akamtwanga ngumi nzito ya tumbo pale pale Jimmy. Jimmy aliugumia kwa ndani na kwa alikuwa anajipinda kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Machozi yalikuwa ameshaanza kumtoka. Jasho la uoga lilikuwa linaanza kutoka kuanzia kichwani mwake na kukatiza katikati ya paji lake la uso. Lilianza kutetemeka na mwili. Jasho jingi lilikuwa linanitoka sehemu kadhaa za mwili wangu hasa usoni. Nikajikuta sasa nilikuwa naanza kuogopa wale watu. Akili ya kwanza kukimbia ikanijia. Nikataka nisimame na kisha nikimbie. Lakini nikajikuta niko na kukuruka tu pale chini mithili ya ngamia aliangushwa bila dua ya kuchinjiwa. Tafadhali tuambieni basi mnataka kitu gani kusudi tuwapatie? Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa natetemekwa na kinywa. Hata maneno yakawa hayatoki kabisa kwa mpangilio mzuri. Wale vijana walikuwa kazini bwana. Hawakujali kabisa hata malalamiko yangu. Walinizoa mimi kama walivyomzoa Jimmy hapo awali na kisha kunisimamisha. Wakawa sasa wananinyanyua na huku mmoja alikuwa ananifunga kamba kwa mtindo ule ule. Maumivu makali yalinitembea kwenye mwili wangu. Nilikuwa nahisi ile kamba ilikuwa inataka kunikata mikono yangu. Wala Jimmy alivumilia na kuwauliza. Lakini mimi nilianzisha kilio kikali pale pale. Lakini sikujua kabisa nilinyamaza vipi na kujikuta nilikuwa naugulia tu maumivu mgongoni mwangu. Nilihisi kitu kama makali ya upanga yakipita mgongoni mwangu. Aisee, nilipiga makelele lakini bado haikusaidia kitu. Msitupige kelele bwana. Hivyo muone aibu? Nyinyi ni watu wazima bwana, tulieni tuzungumze. Alizungumza vile Isaac na huku alikuwa haonyeshi kabisa kujali kwa lolote lile. Alitufokia vile kama watoto wadogo. Tutazungumza kitu gani sasa Isaac namna hii? Hivi hiki ndicho ambacho ulichokuwa umekipanga kuja kutuua huku? Jimmy alizungumza vile kwa ukali akiwa anajaribu kuyavumilia maumivu. Isaac alimsogelea karibu kabisa Jimmy na kisha akawa anamtazama kama mtu ambaye anatazama dawa za kishawi ndani ya ungo ambao huu umedondokwa na mchawi mwenyewe. Na kisha alizungumza Isaac. Umejuaje kama nimekuja kuwaua huku porini Jimmy? Aliuliza pale Isaac kwa sauti yake ya utulivu kabisa kana kwamba alikuwa anazungumza na mtu ambaye hayuko kwenye maumivu kabisa. Sasa kama sio kutua huku na kufanya kitu gani Isaac? Kama ungekuwa na shida na kitu chochote ungesema tu, na sisi hatusingesita kukusaidia, lakini sio hivi bwana. Mara ngapi unazungumza kwamba una shida na kitu tunakupatia, na tena muda mwingine tunakupatia bila hata wewe kuomba, tunakusaidia tu. Mara ngapi alafu tungeshindwa kukusaidia katika hili pia? Jimmy alimjibu vile kwa ukali na huku alikuwa anafinya macho yake akipambana na maumivu. Mnaona raha wenyewe sasa nikiwapigia magoti na kuwaomba, si ndio? Alizungumza vile kwa utulivu kabisa Isaac, na kisha alianzungusha macho yake na kututazama mmoja baada ya mwingine. Hamwezi kunipatia utajiri wenu nyinyi. Nimeahidiwa pesa rafiki zangu, sawa? Pesa ambazo nitazitumia hadi kufa kwangu. Pesa hizo zinatokana na nyinyi. Lakini alimaliza kwa sauti ya ukali na nzito Isaac, sauti ambayo nina uhakika kabisa sio mimi wala Jimmy pekee aliyewahi kuisikia kutoka kwake. Kwa vile mganga mwenye kutoa pesa za majini ndiye aliye, hata kama ni hivyo lakini haikuhusu. Haliwahusu hilo nyinyi wote wawili. Ninachokihitaji kutoka kwenu ni funguo za nyumba zenu na funguo za vyumbani mwenu wapendwa. Alinikatisha vile Isaac na hatimaye alizungumza hitaji lake. Nilicheka mno kusema ukweli. Na ajabu ni kwamba nilikuwa nacheka na kwa machozi yalikuwa yanaendelea tu kudumisha mfereji mkubwa wa machozi mashavuni mwangu. Ulikuwa mithili ya kijito kidogo cha maji cha wakati wa masika, kwa sababu kuna muda ulikuwa nakauka machozi na kuna muda yalikuwa yanatiririka kwa fujo kulingana na namna ambavyo nilivyokuwa nalia kwa uchungu kwa vipindi vifupi vifupi. Hiyo ndio sababu ya kutufunga hapa kwa maumivu makali kiasi hiki Isaac. Nilimuuliza pale Isaac mara baada ya kukitoa kicheko changu cha machozi.
Alicheka cheko fupi la mshangao wa Isaac. Akanitazama kwa kitambo cha muda mfupi kana kwamba alikuwa akiniona nikiwa napotea na kuibuka kimeujiza katikati ya miti mizito ya msitu huu mnene wa Gonja, kama ambavyo nilikuwa nimefahamishwa na hawa vijana waliokuwa wanajifanya kwamba ni marafiki na kumbe walikuwa ni waongo na wauaji wakubwa. Unadhani kwamba hilo ni jambo dogo, Ramadhani? Hatimaye sasa Isaac akaniuliza vile, na ukweli alikuwa anaendelea tu kunitazama vile vile. Sikuwa na sababu ya wewe kufanya hivi Isaac, wakati unayo nafasi kubwa sana kwetu wewe kama rafiki yetu mpendwa. Sio kama ambavyo nadhani ya wewe Ramadhani. Akaniwahi vile. Na kumbe je? Na mimi nikamwahi kwa swali vile vile. Akanitazama na kunisogelea karibu kabisa hadi sura yake akaikurubisha karibu kabisa na sura yangu. Alikuwa ni mrefu huyu bwana mwenye mwili mkubwa. Alinawirika kweli kweli kwa maisha yake ya kupenda starehe. Jibu la swali lako liko kwenye maelezo yangu ya awali. Alizungumza pale kwa sauti nzito iliyokuwa imenionya kuuliza swali jingine. Ama kwa hakika umdhaniaye ndiye kumbe siye kabisa, na umdhaniaye siye kumbe ndiye. Nilikuwa sijawahi kabisa kumdhania hata siku moja Isaac kwamba alikuwa na roho ya kinyama kama hii. Nilikuwa sijawahi kabisa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12. Kumbuka kwamba hii ni kumbukizi ambayo Ramadhani ameanza kuikumbuka sasa maisha yake ya nyuma. Ilikuwaje mpaka mzee Chambo anamwokota pale kwenye shimo refu kwenye misitu ya Gonja na kwenda kumtibia? Ramadhani anasimulia. Tunaendelea kusonga mbele, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 12.